Mwafaka huo kati ya serikali na upinzani, tugeukie masuala ya mitandao ambapo waziri wa mawasiliano Eliud Owalo amethibitisha mtandao wa kutoa huduma za serikali kidijitali E-Citizen umerejelea utendakazi kikamilifu baada ya jaribio la wadukuzi kudhibitiwa. Owalo amehakikishia Wakenya maelezo yao muhimu kwenye mtandao huo hayakuhujumiwa kwa vyovyote vile. Aidha, amesisitiza serikali imeweka mikakati kabambe kuzuia jaribio kama hilo kutokea siku za usoni. Hapa taarifa hiyo kwa kina. Siku mbili baada ya wadukuzi wanaaminika kutoka taifa la Sudan kuathiri huduma kwenye mtandao wa serikali wa E-Citizen, waziri wa mawasiliano Eliud Owalo amethibitisha mtandao huo wa serikali ushwari na Wakenya wanaweza kuendelea kupokea huduma hizo za serikali.
I'm aware that there was a small incident where the services were temporarily interfered with. I want to take this opportunity again to assure Kenyans that what we witnessed was an attempted attack on the E-Citizen platform. What they did was to make more than normal requests into the system so that the system gets jammed or the system gets clogged. But the mitigation framework we have around that system thwarted that attempt. And as we speak, we are back to operations. All the services can be consumed virtually as before. We are back to optimal level capacity utilization on the E-Citizen platform.
Mtandao huo ukiwa muhimu katika utoaji huduma za serikali na ambao umebeba maelezo muhimu ya mamilioni ya Wakenya. Waziri Owalo amewahakikishia Wakenya wadukuzi hao hawakufanikiwa kuhitilafiana na data zao.
The data that we have within the E-Citizen platform was in no way interfered with.
Jaribio la udukuzi la mtandao huo lilizua tumbo joto nchini mbali na kuathiri huduma muhimu. Waziri Owalo anahoji kwa sasa serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kiwango cha juu cha usalama kukabiliana na udukuzi siku za usoni.
Moving forward, we have put in place an elaborate risk mitigation framework to ensure that we pursue our digitalization agenda to a logical conclusion without interference by any extraneous actors or factors. That is the comfort and assurance that I want to give to Kenyans.
Owalo vilevile amesema serikali imo mbioni kuongeza maradufu huduma zinazopatikana kupitia mtandao wa kidijitali wa E-Citizen.
By the end of the year, we shall have fully digitalized about 10,000 services, government services, about the E-Citizen platform, so that we transform government into a paperless process government. We are no longer going to have any paperwork in government.
Udukuzi wa mitandaoni umekuwa ukiongezeka maeneo kadhaa ulimwenguni na kusababishia mataifa, kampuni za serikali na za kibinafsi hasara ya data muhimu na mamilioni ya pesa, serikali mbalimbali zikiimarisha ulinzi wao kukabiliana na visa hivyo. Henry Tende, Look Up TV.